Hello, hello, hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Alika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari, kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen.
Let us pray. Lazuko palaze kente rimando lobajekere pazakanta la mamaya rezeke libajo kontoro baba lezoko balaze kenteli maya mando roboboza riba zekenteli mando roboje kentele babaya rako saya. Sante Mungu kwa ajili ya nafasi tena ya kuweza kukutana mahali hapa. Riko laba shekenteli mamaya. I thank you kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko hapa. Lesa kapala zekente roko lobo jekenteli mamaya lazoko papaya mando roboboboza. Just speaking tongue flow riba zekenteli mamaya lazoko robo jekenteli mamaya la karabazeke mando roboboboza reba jekenteli mamamaya lezoko robababaya lazoko bojekenteli mamaya razoko ntoro bababoza lako boshekenteli mamaya rezo koro bojekentele babaya lamande lizoko robo jekenteli mamaya lozoko bajeke rimanda lezeke balaze kentelema mando robozaya lezoko bojekentele mamaya laba zekeri mando robobobo rakabalo jekenteli mamanda lazoko baliantara mamaya lazoko roboboza lamando roboboboza kara mama mamaya lezoko roboboboza. Maandiko anasema kwamba anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. As we speak in tongue tunapokea edification. Risa kanta la mamaya lakobo jeke mende rizo koro babale kenteli mamaya lakabalazia rebo sekentele mamaya lezo koroba jekentele mamaya rakapa karobo jekentele manda rabaza rokoba bababaya. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, just flow, just flow, just flow, just flow, just flow. Labazokoro babababoza la kantara mama mamaya la toro bababaya. Let the Spirit of God have his way. Liza kamando roboboboza. Keep flowing, keep flowing. Rika balazia mama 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 lezoko bojekenteli mama maya la korobobobozo kontara mama maya lezo kontoro mama mamoza la mandoro bababoza kanta la mama. Father, tunajua ya kuwa leza karabababaya kusanyiko hili linayo purpose kutoka kwako. Rika balamando roboze kenteli mama maya lakobo jekenteli mama maya lezontore mama maya limando roboboboza rikanta la mama mamaya lako bojekenteli mama maya. Mungu hajatukusanya tu hapa tuje kupoteza muda. No, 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 no. There is the purpose. Kalamando rokosia malamando robobobobo raka jokorobobo lezekenteli mamaya rakobo zekentele mamaya la kantoroboboboboza rakantoroboboboza mando roboboboboza rikantala mamamaya la jokontoromomomoza makorobo jekenteli mamamaya la zokorobo jekebele zekentele mamamaya la mandoroboboboza raba jekenteli mamamaya lako boboboboza rikantala mamamaya le mandoroboboboza riba jekentele mamamaya lezoko bajakantara mamamaya. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, usiogope. Endelea kujiachilia, endelea kuachia, endelea kuachilia, endelea kujiachilia. Kunena kwa lugha kuna kujenga, kuna kujenga, kuna kujenga. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Ongea na baba yako, ongea na baba yako, communicate. Rika balazoko palanta la mamaya mazekenteli zoko boje kenta la mamama mazarabako roboje kenteli mamaya mendoroko bajaka ramando roboboboza labako roboboboboza la mandara mazakantara mamamaya leko bojekenteli mando roboze kenteli mamaya rakantoroboboboza la mandoroboboboza rikantala mamamaya. This session is full of the power of God, is full of the power of God. Lazoko palazia rekenteli mamamaya limandoroboboboza ramandara mamamaya. Nguvu za Mungu ziko hapa kutuhudumia, ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Likantoromomomoza, unapoomba unajiweka.
Kwenye nafasi nzuri ya kuhudumiwa na Baba. Liza kanta ramando rikeri baje kentele mamamaya mando roboboboza raba shakanta la mamamaya lizokopo jakandaleze kelimando roboboboza. More edification, more edification. Lisa kantaya lizo karama, receive more edification, receive more edification. Mako joko balezemendo romomomomoza yako roboboboboza rimandala mamamaya liko bojaka mandara mama lezoko bajakantala mamamaya lendo roboboboza rikantala mamamaya lamando roboboboza ramando roboboboza likantoro roboboboza. God is here to transform our life. Lisa kanta lamando roboboboboza likanto roboboboza. Mungu, tazama mioyo ya watoto wako. Lisa kanta la mamaya, ukaguse na kutimiza kila haja ya kila moyo wa kila mtu aliyeko hapa. Lisa kantorobo, build us Lord, edify us. Rika bazia mandoro, tujenge, tujenge sawa na neno lako, tujenge sawa na mapenzi yako, tuhudumie sawa na mapenzi ya kwako. Lizo kobalakaramaya leko boshakantaramamamaya mando roboboboza rikantalama mamaya lizo koroboboboza. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Have your way in us, have your way in us. Ripa zako mando robobobozika mando roboboboza mando robobobobo leze kentele mamamaya lezo koroboje kentele mamamaya lezo koroboboboza rakantala mamamaya. 3 minutes to go. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lezo korobazia le mandoroboboza mandarabaya lezoko jekenteli mamamaya ala zokorobo. Thank you Jesus. Rimandala mamama. Thank you Jesus, thank you Jesus. Riba shantala mamamaya mando roboboboza rikala mando roboboboza mandara mamamaya reko roboboboza leziko jaka balende lizo kobo jeka mandarazo mayaleke ntelebaza kantalezeke ntelo lololia malindo rakabaya lendelizo kopalaya lakeje mimi endalazoya abaloko yemande zikantoro kololuya alazoko ramandaya lezekia rabakosa malondo rabazwe kenteli mamaya lazokobozi ramandolo bobobozi kala mamamaya mando roboboboza lako roboboboza. Pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa. Mungu akufanye imara, Mungu akufanye imara kwa kazi ya Roho wake katika utu wako wa ndani. Pokea hiyo, pokea hiyo kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake. Yes, yes, yes. Manda rabababa lezantala mamamaya landa ramamama. This atmosphere is full of the power of God. This atmosphere is full of the power of God. This atmosphere is full of the power of God. La mama mama, no error in this atmosphere, no error in this atmosphere. La mandoroboboboza kara mamamaya lazoko roboboboboza rakantala mamamaya leziko boje kenteli mamamaya. Tunapokea kujengwa. We receive edification, we receive edification. Rika ramamamaya lazoko bajekenteli mamaya mandoro boboboboza rika labazo kontoroboboboza raka mandolo ziko loboboboza raka balazia lomondo roboboboza mandara bababa lezoko roboje kenteli mamaya lezoko roboje kentele mamamaya lezoko balazia lemando roboboboza rakobo jekenteli mamamaya lamando roboboboza rikantala mamamaya katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Bwana. Maandiko yanasema kwamba yoyote tunayoyaomba tuamini ya kwamba tunayapokea. Kwa hiyo tunatamka ya kwamba yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea kujengwa, tunapokea kuimarishwa, tunapokea kuwa bora kwa ajili ya kazi ya Baba yetu. In the name of Jesus tunaomba na kupokea. Amen. Hallelujah. Leo tunaendelea. Tulipata muda wa amen. Karibuni darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Sawa. Tunaendelea na mfululizo wa kujifunza kwetu. Leo tutakuwa tuna subject tofauti. Tulipata muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya sessions za prayers, si ndio? Ambazo lengo lake zilikuwa zinalenga kutupa ile practical ya maombi, si ni sawa? And tunashukuru ya kwamba at least tupo kwenye nafasi ambayo now we can pray, si ni sawa? Tunaweza kupractice, kujua, tuna awareness sasa ya what is prayer, si ndio?
Tuna awareness ya tunamwomba nani, tuna awareness na hiyo pattern ya maombi ambayo ni sawasawa na maandiko matakatifu. Praise God. Yes, kwa hiyo tupo kwenye nafasi nzuri, si sawa eh? Sasa ukifuatilia wakati kabla hatujaanza prayers nyuma, apostle wakati tuko naye alianza kusema baada ya kuwa tumejifunza zile basics, alianza kwamba okay, tumeshajifunza basics, si ndio? Then what next? Si ndio eh? Baada ya zile basics ndo tukaenda kwenye actually hizi zote ambazo tuna flow nazo zinatokana na subject kubwa moja ambayo ilisema kwamba ili nikue kiroho nifanye nini, si ndio eh? Kwa ajili ya spiritual growth, kwa sababu tumefahamu sasa. Unajua kuna ile wanasema now I'm saved, nina uhakika kwenda mbinguni. Sasa vipi sasa? Kwa hiyo niendelee kula tu maisha, subirie siku ya mwisho nifanye nini? Niondoke, si ndio? Unagundua no, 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 no. Jesus, God didn't save us ili tuendelee tu kukaa hapa hapa, si ndio? Mungu ametuokoa, baada ya kutuokoa ameweka mission ndani yetu. Praise God. So we are here, we have a mission, si ndio? Na tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa eh? Sasa tunakuja kwenye nani kwamba ili nikuwe kiroho ninahitaji kufanya kitu gani? Bwana asifiwe. Sawa eh? Kwa hiyo unagundua okay, baada ya kuwa umeokolewa sasa inafuata subject nyingine ambayo sasa ni nini? Ni spiritual growth. Na spiritual growth ni lifetime project ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kile tunasema nini? Kile kipimo tulichowekewa kwenye scriptures. Kipimo tumewekewa Kristo. Kwa hiyo by no means unaweza ukafika sehemu moja ukatuambia nao mi niko kama Bwana kwenye very perfect kama Bwana wangu Yesu kwenye mwenendo wangu, so amna sana hii spiritual growth, I don't need that. Kwa hiyo unagundua no, tunahitaji kuwa na spiritual growth, ni project yetu ya kila siku. Praise Jesus. So tulijifunza vitu vingi kwamba ili nikuwe kiroho ninapaswa kufanya nini, si ndio? Nafikiri tulianza na subject ambayo akasema mimi ni mwanafunzi, si ni sawa eh? Kwamba so ili niweze kukua kiroho, moja ya kitu ambacho mtu anapaswa kukifahamu ni kwamba mimi ni nani? Mimi ni mwanafunzi. Why ni muhimu? Kwa sababu Jesus wakati anatoa instructions zake kwenye Great Commission kwenye kitabu cha Matthew 28:18 to 20 alisema go and make disciples, si ni sawa eh? Na unajua lile neno wanafunzi pale ni neno dense kidogo, kwa sababu wanafunzi kwa mfano ukiwa huku mtaani tunaposema tuna wanafunzi wa aina nyingi. Yesu, Biblia neno la Kiingereza lilotumika pale hakutumia go and make students, sema go and make disciples. You see? So kuna tofauti kati ya a student and a disciple. Praise Jesus, si ndio eh? A student tukiwa enrolled darasani au shuleni wote tunaitwa wanafunzi, yani Kiswahili kinatuita wanafunzi, si ni sawa eh? Kwa hiyo unajifunza, baada ya hapo ukisha graduate, ukishapata ambacho kilikupeleka pale unaondoka. Disciple ni tofauti, sio wanafunzi kama ule wa darasani, kwa sababu darasani unaweza kufundishwa sayansi na mtu ambaye sio mwanasayansi, unaweza kufundishwa uchumi na mtu ambaye sio mwanauchumi, he is just a teacher. Lakini kwenye discipleship unafundishwa na mtu ambaye anataka uje uwe kama yeye. That's discipleship. Praise God. Na ndio maana nafikiri na Apostle anapendaga kutoa mfano mmoja wa movie za Kichina. Sijui wangapi wamewahi kuangalia movie yote ya Wachina. Sawa, ya kina Jackie Chan, ajapo walitudanganya sana enzi hizo. Ilikuwa inaonyesha ni mtu ambaye anakuwa kuna master ambaye ana philosophy zake, ana beliefs zake na anaendesha a certain school, sio? Halafu watu wakienroll pale, angalia kwanza kwenye discipleship walikuwa wanahama kwao, mnaenda kuishi kwa master kuanzia January to December, si ndio? Manake you take everything, yani kila ambacho wanakifanya. Manake kwanza ilikuwa ni kabla ya kuselect your master, lazima ujue kwamba mimi ninachokitaka huyu ananifaa, si ndio? Kwenye level ambayo una uwezo wa kumeza kila kitu. So discipleship ukiangalia, kwa hiyo ilikuwa inafika kiasi kwamba master anakufundisha ili uwe kwenye ability ya kufanya nini, ya kufanya ambacho anaweza kufanya nini, kukifanya. Then Jesus ndio instructions ambazo ameziacha kwa nani? Ameziacha kwa wanafunzi ya kwamba go and make disciples.
Praise God. Sasa ukija mfano mzuri wa watu ambao aliwachukua na akawa make disciples, akina Petro, si ndio? Those Peter. Wale jamaa walikopi kila kitu. Hawakuchukua tu ability yake kwamba anaweza kuponya, ana uwezo wa kuhubiri au anaweza akafanya kazi ya injili. Si ni sawa eh? Wale walienda mbali zaidi wakakopi mpaka kula. Si ndio eh? Wakakopi mpaka kula, wakakopi kuongea, wakakopi mpaka kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa eh? So that's a disciple. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio nini? Ndio kitu Yesu ambacho aliagiza tufanye nini? Go and make watu wawe disciples of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwa hiyo lile neno disciples ni neno dense. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja akaamini anapaswa kuwa na hiyo understanding ya kwamba if I am a disciple of Jesus, at the end of the day natakiwa kumfanania nani? Kumfanania Kristo. Praise Jesus. Sasa namna ya kumfanania Kristo ni kile ambacho Paulo aliandika kwa mfano kwa Korinto, anaambia kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Therefore a disciple anakuwa na a teacher, si ndio? Awe master ambaye anamfollow, ambaye you are sure kwamba this person is following Jesus. So by following this man or a woman, si ndio, ambaye ni my master, at the end of the day nitakuwa nimemfanya nini? Nimemfollow Christ. Praise Jesus. Kwa hiyo tukasema ili uweze kukua uwe na huo ufahamu kwanza wa nini? Wa discipleship. Sasa discipleship ina include a lot of issues. Sasa nasitaki kwenda huko, naamini kwenye darasa la Apostle alifanya vizuri, si ndio? Kwa sababu kwenye discipleship kwa lugha nyepesi, unayaacha maisha, you don't live your own life anymore. Yaani hauwi kwenye mazingira ambayo una uwezo wa kufanya unachojisikia kukifanya. Praise Jesus. Discipleship ina uwezo wa kucontract, actually sio ina uwezo, often ita contradict interest zako. Bwana asifiwe. Sasa eh? Just imagine Peter, mtu mwenye familia, Yesu anamkuta anamwambia afu nifuate. Kirahisi tu yani. Yani we hajawaza okay, familia yake iko Yerusalemu. Mnaanza kuzunguka, mnaenda Samaria, upo naye tu. Watoto wanafanya nini? Mke upo naye. Yani unaelewa hiyo? Anakutana na nafikiri ni Mathayo ndo mtoza ushuru. Tena mtu yuko TRA anafanya kazi, anamwambia wewe nifuate. Halafu anaacha kazi anakufuata. You see, discipleship ni kitu kimoja kizito kiasi chake. Praise Jesus. Kwa hiyo tukasema that is the best way for a believer kufanya nini? Kuwa na hiyo spiritual maturity, kuweza kugrow. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tukaiona baadaye tukaona kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu kuweza kuwa na spiritual growth apart of from disciple. Actually haya mambo mengine sasa ndo yana make up discipleship program. Si ndio? Ambapo jambo la kwanza tuliona prayer. There is no way a believer can grow spiritually without prayer. Si ndio ndugu zangu? There is no way a believer can grow spiritually without prayer. Kwa ingredient muhimu sana kwa ajili ya mtu kuweza kugrow spiritually nini? Ni prayer. Praise Jesus. Sasa eh? Kwa tukapata muda kidogo wa kujifunza nini? Kujifunza prayer ili tusaidie kwenye practical. Na mind you, ndugu zangu, somo la prayers hatujalifanya. Yani ile ilikuwa ni introduction ya prayer. Lengo la hii tuliojifunza ni ili tusaidie kwenye practical, si ndio? Kwa sababu tukisema, ukiangalia ule msisitizo, kwa sababu kwenye prayer ili tuweze kufanya subject nzuri ya prayer lazima tupite kwenye uchambuzi wa maandiko, lazima tupite kwenye kuitazama tabia ya Baba. Si sawa eh? Sasa ukiangalia ili tuweze tunaweza tukatumia miaka 3 afu watumishi wa Bwana hatuombi, kwa hiyo ingekuwa hatari kidogo, si ndio? That's why ni hekima na ni maongozi ya Roho kabisa kwamba ifike mahali watu at least wakati tunaendelea kujifunza, as far as huwa tunasema nini? Nini, hatuna haraka watumishi wa Bwana, si ni sawa eh? So tunapoendelea na hizi program tuwe kwenye mazingira ambayo tunafanya nini? Tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu eh? Kwa sababu kwa kweli kujifunza na watu ambao hawaombi, niko pale hatufiki popote. Niliwapata wangu mkoani walinidisappoint sawa sawa. Unaenda nao unafikiri, kwa hiyo unajua unaweza ukajikuta unafundisha unbelievers mambo ya roho.
Ni ile Yesu alisema msiwape nguruwe tunu zenu. Sawa sawa. Hivi vitu ni vya kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo a non-believer kwanza hawezi kukuelewa. They don't make sense kwake. Praise Jesus. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni muhimu sana tumekuwa believers, at least tuanze kuomba ili haya tunayojifunza visiwe ile nini? Head knowledge, right? Tuanze kuona mwenendo wetu kufanya nini ukiwa transformed na ile truth ya neno ambayo tunajifunza ianze kuwa halisi kwenye nini? Kwenye namna tunavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa subject ya prayer tutakuja kuifanya yote sasa, ni dense. Si ndio? Kuna ile mistari ambayo tuli-raise, mnaikumbuka eh? Mistari ambayo inaonekana ile kama ya Romans 8:26, kuna ile ya mnaomba na hampati kwa sababu mnaomba vibaya, James anaongea, si ambayo ndio ile praying amiss sijui na vitu gani vile, si ndio? Sasa at least tukifika kwenye prayer sasa, ile mistari ukiwa unajua kanuni za uchambuzi wa maandiko, then it's very easy sasa kuanza kuishughulikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana hii lengo la prayers ambayo tumetumia karibia miezi miwili nafikiri karibia ni kwa ajili ya nini? Practicability. Praise Jesus. Tumeelewa vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo na hiyo ni nini? Ni ingredient muhimu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaendelea na kitu kingine sasa, kwamba ili niweze kukua kiroho, nini nafanya? One thing ambacho ni muhimu kukifahamu ni kwamba spiritual growth ni kitu ambacho tunasemaje? Ukuaji wa kiroho hautokei bahati mbaya. Si ndio eh? Sio ajali. Yaani mtu akae tu akasema, leo nimekuwa kiroho bwana. Na actually pastor anasema hivi, tunaweza tukatembea kwenye miujiza kwenye kila eneo la maisha yetu. Bahati mbaya sana hakuna muujiza kwenye ukuaji wa kiroho. Sawa sawa eh? Yaani no miracle there. Yaani pale unahitaji kutuliza boli, uwe committed, uwe focus na uanze kwenda taratibu. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuifahamu hiyo. Kwa hiyo leo tutaenda kwenye kipengele kingine kwa sababu ukuaji wa kiroho ni intentional. So tunataka kuangalia vitu gani ambavyo tunaweza ukawa unavifanya kwenye day to day life ambavyo at the end of the day utaanza kuona mwenendo wako ukianza kufanania kile ambacho Kristo, kufanania kile ulichokipokea ambacho ni matokeo ya kazi ya Kristo ya kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo tunaenda kwenye kutafakari neno. Sawa? Meditation, si ndio? Kutafakari neno. Kwa lugha nyepesi tunasema ili nikuwe kiroho ninahitaji kufanya nini? Kutafakari neno. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu so
Is that meditation of the word?
yes, Madam P. Yeah. Meditation of the word of God. Si ndio eh? Kwa leo tutapita tu hiyo tuweze kuona. Kwa hiyo sio kitu ambacho tuna, ukisoma vizuri kwenye maandiko, kwa mfano kwenye Acts of Apostles, hebu twende tusome hapo. Acts of Apostles 6:4. Acts of Apostles chapter 6 verse 4. Si ndio eh? Tuone umuhimu wa hiki ambacho tunajifunza leo. Sawa eh? Acts of Apostles chapter 6 verse 4. Anasemaje? Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Tumeiona hiyo eh? Hapa ni kwenye mazingira ambayo walipokuwa kama church vilitokea a lot of issues. Si ndio eh? Wengine wakaanza kusema Petro namkuta yuko busy kwenye kugawa misosi kwa yatima na wajane. Mathayo anaitwa, wewe kuna mama, watoto wa mama fulani hawajala pale. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wamekuwa kwenye hiyo fellowship, unajikuta wanafika jioni kwanza wamechoka, si ndio eh? Kwa hiyo ikifika kwenye kuomba anasema, Baba tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, utulinde tena Bwana, utulinde salama kwa ajili ya siku ya kesho tena, amen. Mtumishi wa Bwana wanalala. Baadaye ikaanza kuibuka vitu ambavyo walianza kunotice, kuna step tumeruka kucheza. Kwa sababu unajua nini viliibuka? Yalianza kuibuka malalamiko. Yaani kuna characteristics ukianza kuziona kwenye gathering, unajua hawa watu hawaombi, au kama wanaomba wanaomba vibaya.
Yaani mkianza kuona malalamiko, watu kushutumiana, watu kusengenyana, watu kuchukiana, hamna maombi hapo, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo good thing ni kwamba akina Peter walitambua hilo. Ndio maana ukisoma hapa kwenye Acts 6:4, Petro akagundua kuna kitu tunafanya kiko sawa. Sawa, eh? Anasemaje? Jamani, nyie chagueni watu watakaoshughulika na hizo social activities nini nyingine zote. Halafu sisi tutabaki na kazi ya vitu viwili tu, prayer and the word of God. Bwana asifiwe. Maana yake hii nilitaka tuone hii ili tuonyeshe kwamba prayer na neno ni vitu vya msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So meditation ya neno la Mungu ni kitu muhimu kwa ajili ya spiritual growth ya mtu aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, sasa mwamini anadumu katika kweli na kuendelea kwake ili kuwe dhahiri kunategemea neno la Mungu. Sina sawa ndugu zangu, eh? Na actually tukija, what is the purpose ya spiritual growth? Si ndio? Yaani si tumeokoka. Unajua kuna ile mwanzoni hatukuwa na uhakika wa salvation, right? Kwa hiyo kiasi kwamba tulikuwa tunafanya a lot of issues to try to make up our salvation, right? To try to kuona namna ambavyo tuna uwezo wa kujitengenezea wokovu wetu kwa kujipambania. Si ni sawa? Nao tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo si kazi yetu, mtu yeyote asijisifu, ni neema ya Bwana. So what? Bwana asifiwe. Hebu tuangalie lengo, purpose ya spiritual growth kwenye Acts, nani, kwenye Ephesians, kitabu cha Efeso sura ya 4. Nataka tusome kuanzia verse 11 tusome mpaka 16, sawa eh? The book of Ephesians, wa Efeso chapter 4 kuanzia 11 mpaka 16, sawa eh? Nataka tuangalie lengo la wahudumu wa Injili wanaposimama na kuanza kuwatazama watu wanaowahudumia, si ndio? What they should have in their mind. We as ministers of the gospel, unapokuwa na mtu amekupa sikio na unamhudumia kwa habari ya mambo ya imani, nini ambacho unapaswa kuwa nacho kwenye akili yako? Si ni sawa ndugu zangu? Tuone our work, kwa sababu mwisho wa siku hii itatupa kwamba hizi ndo parameters ambazo zitatumika kupima utumishi wetu. Baba kila siku huwa anatuambia, na leo nafikiri aliposti akasema kazi yako iko wapi, si ndio? Mnajua hilo ndo swali ambalo tutaulizwa siku ya mwisho, eh? Na si mnajua hiyo ndo itakuwa discussion kati yako na babako, eh? Si ndio? Hiyo ndio hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho actually wenye dhambi hawatakuwepo. Sasa nisikuvuruge wewe, meza tu hiyo hiyo, tusianze kwenye kunani, sawa eh? Wenye dhambi hawatakuwepo kwa sababu Biblia inasema kwenye John 3:16 that watakuwa wame nowhere to be found, si ndio? Ndio maana ya kupotea, si ndio? Okay. Kwa hiyo discussion ambayo baba atakuwa, kwa hiyo siku ya mwisho ni si mimi na wewe tutasimama mbele ya baba yetu kutoa hesabu ya kile ambacho tumekifanya hapa, si ni sawa eh? Kwa hiyo parameters zitakazotumika kupima ziko wazi kwenye maandiko.